Wayalzamuha ta'atuhu fil istimta, na inamlazimu mke kumtii mumewe katika starehe. Fil istimta, katika starehe. Imekuja katika hadithi inasema, idha daa ar-rajulu imra'atahu, naam, mwanamume akimuita mumewe, faltatihi, basi na aende. Yani amemuita katika tandiko lake kwa ajili ya kutaka kupumzika na mkewe na kustarehe na kufaidi matunda ya ndoa, basi mke anatakiwa aende, walau kanat ala tanur, hata kama alikuwa kwenye tanuru, yani yuko jikoni anaumua mikate, natakiwa azime jiko aende kwa mumewe. Mumewe anamuita, asiseme kwamba hapana, niko napika. Hapana, akiitwa njoo huku, basi atakiwa aende, na wala asijivutevute na wala asirefushe muda kwa kujizugazuga na huku na pale, bali anatakikana moja kwa moja mumewe anamuita njoo, aende na asionyeshe kuchelewa. Yani anasema, yani hii hadithi inayosema akiwa kwenye tanur, yani takhbizu fi tanur, anaumua mikate kwenye tanuru. Kwa maana nyingine yuko jikoni au katika kwetu huku labda yuko anasonga ugali, alafu mumewe akamwita, basi anatakiwa mara moja aende akamsikilize mumewe na amtimizie haja yake. Naam. Kwa hivyo asimcheleweshe, amtii katika istimtaa. Wa adami alkhuruji wassafar, na kadhalika asitoke na kusafiri, asitoke mke ndani ya nyumba ya mumewe, wasafar, na safari, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Kwa maana kwamba mwanamke hatakiwi kusafiri isipokuwa kwa idhini ya mumewe, kwa sababu mume anamiliki haki ya kustarehe naye huyu mke, na anamiliki nafsi ya huyu mke, yani anammiliki huyu mke, ni wake, ni mkewe. Kwa hivyo anatakiwa kila analolifanya apate ruhusa kwa mumewe, apate ruhusa kutoka kwa mumewe, na ndipo ataruhusiwa kulifanya, la sivyo basi atakuwa anafanya maasi. Asitoke isipokuwa kwa idhini ya nani? Isipokuwa kwa idhini ya mumewe, isipokuwa idha kana bainahuma shartun. Tulisoma huko nyuma vitu vinaitwa shurutun fi nikah, masharti ambayo yanakuwa katika ndoa, na si masharti ya ndoa, masharti katika ndoa. Kama mtakumbuka tulisoma hayo masharti huko nyuma. Kwa hivyo isipokuwa kukiwa na sharti baina yao, kama kuna sharti baina yao, basi anatakiwa awe katika hili sharti na mume alazimiane na hili sharti. Katika zama zetu hizi anaweza akaweka sharti mke mathalan la kusoma, bana, mimi nakubali. Yani mwanamke anasema kwamba yeye anakubali kuolewa na wewe, lakini kwa sharti umwache aendelee kusoma, usimkatize masomo yake. Akakubali umuoe kwa sharti hilo, na wewe ukakubali. Na wewe ukafanyaje? Na wewe ukakubali. Sasa kule kukubali kwamba uendelee na masomo, basi maana yake ndo umemruhusu kwamba awe anatoka anakwenda kusoma, au kwamba atatoka kwa ajili ya kwenda kazini mathalan, atakuwa anatoka kwa ajili ya kwenda kazini. Kwa hivyo wakati wa ndoa, wakati inafungishwa ndoa pale, ikatajwa sharti, bwana, tunakuoza huyu binti, na ameweka sharti kwamba usimwachishe kazi yake, Kwa sharti, kwa maana anakubali umuoe, usimwachishe kazi yake. Kama utamwachisha kazi yake, hakubali hii ndoa. Ha? Ndoa inaishia hapa hapa, hatutafungisha ndoa. Na wewe ukakubali ukasema sitomwachisha kazi, nakubali namuoa na aendelee kufanya kazi yake. Sasa hili ni sharti ambalo sharti hili unakuwa wewe umejifunga nalo, hautaruhusiwa baadaye kuja kugeuka kusema kwamba pale nilitamka tu ili ndoa ipite. Atakuwa na haki ya kudai haki yake hii kwa kadhi na kwa kiongozi katika mahakama ya kadhi anakwenda hakuna kushona, mimi nataka aniache, basi utalazimika umwache. Lakini katika hali hii ya kwamba anatoka anaenda darasani au anatoka anaenda kwenye kazi fulani, inatakiwa awe mume ndiye ambaye anampeleka mpaka hapo anapofanya kazi, alafu anamwacha au anampeleka mpaka shuleni anakosoma, na ikifika muda wa kutoka anakwenda kumchukua. Kwa hivyo kinachozungumzwa hapa ni kwamba mke anatakiwa awe chini ya maamuzi ya toa na usikivu kwa mumewe, asitoke nyumbani bila ya idhini ya nani? Naam. Sasa hiyo inarudi kwako mwenyewe, uchague anayefanya kazi au uchague ambaye afanye kazi. Ukimpata anayefanya kazi, kaongea naye ukakubaliana naye, bwana, mimi nataka leo kufanya kazi, basi utatakiwa hilo sharti ulitekeleze, usije baadaye ukamzuia tena usiende kazini kadha kadha. Almuhim, masharti katika ndoa ni kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe sana, japo hakifanyiki sana kama huku kwetu, hakifanyiki sana, labda kama mtu anaoa binti ambaye amesoma dini, amepitia haya mambo, anaweza akajua haya masharti na akawa na jambo si yasikii yakitamkwa kwenye ndoa.